Purpose, kusudi lililonajisika. Bwana Yesu asifiwe. Ya mambo haya ni ya maana sana kwa wale ambaye tuko na moyo na kiu ya kumtumikia Mungu na utumishi wetu uweze kumpendeza, kwa sababu unastahili kuelewa ya kwamba si kila service ama ibada ama maabudu ama utendaji kazi unaotumika katika ulimwengu chini ya jua unagusa moyo wa Mungu, kwa sababu tunaweza tukatumika tukidhania kwamba we are serving God, but we are serving out of his purpose. Ndio maana kuna mahali Paulo akasema ya kwamba, I think kitabu cha Wagalatia, ya kwamba wengine wanatumika kwa sababu ya nia zao, wengine wanatumika kwa sababu ya faida zao, kwa sababu ya majivuno ya kiburi. Lakini Timotheo huyu anatumika akiwa na nia njema. That means ya kwamba services ziko na motive tofauti tofauti, ziko na nia tofauti, na ndio maana ni vizuri sana tuweze kuwa na ufahamu our services to Lord. As we are coming to worship God, what is our motive? What is the motive of our service? Kwa sababu tunaweza kutumika na tukatumika under a defined purpose. Hallelujah. Na tukasema kwamba every believer aliyoitanishwa kwa jina la Bwana na aliyeumbwa na Mungu awai yoyote chini ya jua ako na makusudi ya Bwana. Na ndio maana tukaanza tukasoma kitabu cha Wakolosai, tukaona ya kwamba Mungu aliumba vitu vyote visivyoonekana. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 16, ya kwamba Mungu aliumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana na vilivyo katika ulimwengu wa rohoni na hata ulimwengu wa mwilini, lakini ameviumba kwa njia zake na kwa kusudi lake. So everything ambayo imeumbwa imeumbwa because of the purpose of God. Na tukatoa mfano hata hewa hii tunayoivuta hatuioni, lakini it is fulfilling the purpose of God. Hewa ikidefy the purpose of God, hakuna mwanadamu atapata uhai tena. Wale wenye pesa watakimbia mahospitalini kwenda kutafuta oxygen. Wale wasio na uwezo watafariki. Lakini because hewa ina serve the purpose of God, that's why we are alive, we are healthy. Hallelujah. Ardhi ina serve the purpose of God. That's why tunaikanyaga, tunaijengea mijengo, tunaishi ndani, tunaipanda mimea, tunapata vyakula. Ardhi ikisema mimi sita serve ile purpose niliumbiwa, tutakosa chakula, tutakosa kujenga, na hata tutakosa kutembelea, hakutakuwa na uhai. Hallelujah. Bahari iko pale because it's serving the purpose of God. Na ndio maana kuna wanyama, kuna vitu vinaishi ndani ya maji. Kuna samaki wanaishi ambaye ni kitoweo cha mwanadamu. Ina serve purpose ya Mungu, ndio maana imehifadhi wale samaki na imekubali kukaa mahali ambapo Mungu aliiweka. Sasa hii idefy purpose ya Mungu iseme nitatoka na niingie nijaze ulimwengu mzima, hakuna mtu ataishi. Hatutaweza kupata samaki wa kula. Sasa kama hivi viumbe visivyoonekana, they are serving the purpose of God. That's why we are alive. Bahari ina serve the purpose of God, na ndio maana tumelindwa, hata maji hayawezi kutufikia. Hewa ina serve, ndio maana tunaishi. Ardhi ina serve, ndio maana tunaishi. Na zikidefile kunakuwa na mauti. Hivyo ndivyo unastahili kujiuliza wewe binafsi, ni wangapi umeua ambao wangestahili kusaviwa na your purpose ile Mungu alikuitia, na ni wangapi umewapatia uhai kwa sababu umetii the purpose. That means there are many believers. Kuna watu wengi ambao wameangamia kwa sababu tumedefy the purpose of God. Walikuwa wanategemea mwito tulioitiwa, walitegemea kusudi tuliloitiwa. That's why we need to pray to God to have mercy on us and to restore back his divine purpose. Kwa sababu kile Mungu ametuumbia ni kwa sababu yake, na kwa sababu ni sababu yake, so there are people wana gain life. Kuna vitu vinapata amani Kuna vitu vinapata ushindi, kuna vitu vinapata maisha mazuri kwa sababu tutatii, because we are obeying the purpose of God. Hallelujah. Lakini tukidefile the purpose of God, there are many believers we are killing. There are many people we are killing. Kuna animals wana depend on men. Na ndio maana the moment tutaishi yale maisha ambayo Mungu amekusaidia, amekusudia tuishi, hata wale wanyama watafurahia na sisi. Hallelujah. So tukaendelea tukaona kwamba Mungu alituumba na akaita wengine manabii. Tuliposoma Ephesians chapter number Ephesians 2 verse number 10, tukaona kwamba God created us because of his purpose. Na tukaendelea tukaona kwamba Proverbs chapter 16 verse number 4, Daudi anaomba Mungu, anamlilia Mungu ili arudishe uwezo wa kutimiliza kusudi lake ndani ya Daudi. He knew ya kwamba the purpose of God ikitimizika ndani yangu naweza kufanikiwa. Hallelujah. Praise be to the Lord. According to Psalms 57 verse number 2. Ndio Daudi anasema Proverbs 16 verse number 4 inasema ya kwamba Mungu aliumba vyote kwa kusudi lake na hata wabaya kwa wakati wa ubaya. That means ya kwamba there are people wamekuwa created kwa mabaya kwa sababu ya purpose ya Mungu. They can rebel. They can do evil things because of the purpose of God. Hallelujah. So tulisafiri tukaona ya kwamba also as a believer, wewe binafsi uko na purpose. Na usiangalie vile ulivyokuja duniani, maana inaweza kuwa hukuja kwa njia nzuri, hukuja kwa njia ya kupendeza, lakini yote yalitendeka because of his purpose. Tuliposoma kitabu cha Romans chapter 8 verse number 28, all things work for good for those who love their God because of their purpose of God. So Mungu alitupenda kwa sababu ya kusudi lake. Na tukaona Ephesians chapter number 4 verse number 11 to 12. Tuliona kwamba Mungu kwa sababu ya kusudi hilo aliwaita wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu na wengine wachungaji. Sasa nikakwambia kwamba kuwa nabii ama kuwa apostle haimaanishi ushike microphone. Hata hiyo nafasi uliopo unaweza kuwa mwanabiashara but you are an apostle. Katika ile biashara unafanya apostolic mission. Unaweza kuwa mfanyikazi lakini you are an apostle. Kwa ile kampuni unafanya apostolic mission. Unaweza kuwa nabii katika biashara yako. Unaweza kuwa nabii katika ile kampuni. Unaweza kuwa nabii katika ile nyumba. Tukaona kwamba unaweza kuwa an house girl, lakini wewe ni mwinjilisti kwa ile boma. Wewe ni mwinjilisti kwa ile soko. Wewe ni mwinjilisti kwa ile kampuni. Kwa sababu umeenda kama mfanyikazi kwa njia ya dunia, wewe ni mfanyikazi, lakini katika ulimwengu wa kiroho una manifest kile Mungu amekupitia, ile purpose Mungu amekuumbia. Hallelujah. Na tukasoma about Second Kings chapter number 5 verse number 1 kuhusu habari za mtu anaitwa Naamani. Naamani alikuwa ni jemedari mkubwa, Mungu alimtumia, alikuwa kwa shujaa, akaangamiza maadui wote. Lakini Naamani alikuwa na udhaifu wa kitu kinaitwa ukoma. Jeshi lake lilipotoka Israeli likachukua kabinti aliyekuwa ni mtekwa, akaja ili amtumikie nani? Mke wa Naamani, asalau a house girl. Alipofika akaanza kufanya mambo ya house girl, lakini akaangalia situation ya Naamani, akaanza kuwa na uinjilisti, akimwambia laiti huyu bwana wangu angelikutana na nabii kule Israeli, ukoma wake ungemuondoka. So ameenda kufanya kazi kama house girl, lakini tena ana evangelize kuhusu Mungu wa Israeli. Na hivyo ndivyo unastahili kuwa, for you to fulfill the purpose of God or not to defile the purpose of God. Usiseme mimi ni businesswoman, usiseme mimi ni house girl. Mungu amekupeleka kwa hiyo nyumba with a purpose. Mungu amekupeleka hata kule hospitalini. Unaweza kuwa mgonjwa, lakini umeenda as a prophet, umeenda as an evangelist. Mungu anaweza akakupeleka kwa ile gereza, lakini umeenda with a purpose. Na ndio maana tunaona maisha ya mtu anaitwa nani? Daudi. Na nini? Joseph. Joseph alizaliwa katika nyumba ya kwao, akaota ndoto za hatima. Ndugu zake wakamkataa, wakamuuza kwa Waismaeli. Waismaeli wakamchukua wakaenda wakamuuzia mtu anaitwa Potiphar. Joseph akawa house girl kwa nyumba ya Potiphar.
Alikuwa ana serve nyumba ya Potiphar kama houseboy, lakini alikuwa kwa messenger wa Mungu. Na ndio maana akapata kibali kwa Potiphar, akaambiwa sasa vile nimeona, maana ulipoingia kwa nyumba yangu vitu vyangu vimebarikiwa. Sasa nimekupatia mamlaka usimamie. So akaanza kugovern nyumba ya Potiphar. Ameenda kama houseboy, lakini ana represent Mungu. Na hata alipogeukwa ndio ujue kwamba Joseph alikuwa ana represent Mungu pale. Wakati mke wa Potiphar alipotaka kulala naye akakataa. Akakataa kudefy the purpose aliyotumiwa katika ile nyumba. Akachukuliwa akawekwa gerezani. Ameenda gerezani kama mfungwa, lakini alipofika gerezani maandiko yanasema kwamba akapata kibali, akawa mkubwa wa wafungwa wenzake. Kweli ameenda kushtakiwa kama mfungwa, but still anaenda ku accomplish the purpose of God. Na ndio maana wafungwa wenzake wanaota, anaanza kuwatafsiria ndoto. Hii ndoto umeota maana yake ni hii, na hii wewe ulioota maana yake ni hii, na hivyo hivyo ikatendeka vile. So yuko pale as a prisoner, but yuko pale as a servant of God. That's why you have to fulfill the purpose of God. Don't defile the purpose of God. Ukisema kwamba mimi ni mwanabiashara tu, Mungu amekufanya kuwa mwanabiashara with a reason. So you are there to claim the wills of God ziweze kumanifest pale. Kwa ile nyumba as a house boy, house girl, kwa ile kampuni kama manager. Wengine tumeitwa kama walimu kwa hiyo kampuni. Mungu amekupatia walimu na ndio maana unafundisha wenzako kazi. Mwingine umeitwa kama wachungaji katika hiyo kampuni na ndio maana unachunga hiyo kampuni mtu asilete magendo. Praise be to the Lord. So uko na purpose, usidefy the purpose. Na ndio maana tukaona kwamba Mungu akaendelea akasema kwamba katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5 tuliona kwamba Mungu anamwambia Yeremia, kabla haujakuumbika nilikujua, na ulipokuwa tumboni mwa mama yako nilikutakasa na nikakufanya nabii wa mataifa. Na mstari wa 10 inasema, na nimekuinua juu ya mataifa kama nabii ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuvunja, kujenga na kupanda. So ina maana ya kwamba kile position ambayo Mungu amekuweka, amekuinua aidha kung'oa kitu ambacho hakikupandwa na Mungu, kuharibu kitu ambacho hakikujengwa na Mungu, kubomoa ile mijengo ambayo haistahili, kufanya vitu ambavyo Mungu hakutenda pale. Lengo lake urudishe kusudi la Mungu. So we are under the heart because of the purpose of God, so that we can rebuild his kingdom. We can rebuild his kingdom. That's why anasema when you pray, pray like this. Whatever is happening in heaven, let it happen here on the earth. That means ya kwamba kile kinafanyika mbinguni pasipo kutekelezwa hapa duniani hakitakuwa kimekuwa sawa. Na ndio maana Mungu ametuleta under the earth ili kuitisha the will of the Father which is in heaven iweze kuwa under the earth. So purpose ya Mungu ya maisha ya mwanadamu ama maisha yako ni mambo mawili umeitiwa. Ni mambo mawili umekuwa created kwayo. Na hayo mambo mawili unaweza kuyadefile ukaanza kuserve a defiled purpose. Na jambo la kwanza tulisema ya kwamba it is worshiping God. We were created so that we can worship God. Ili tuweze kumwabudu Mungu. Na ndio maana Bwana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Ana wivu kwa sababu gani? Anasema pasiabudiwe miungu mingine pasipo yeye peke yake. Kwa maana amemuumba mwanadamu ili aweze kumwabudu Mungu. So we are there to worship God. Na nikakwambia there are levels of worshiping God. Tukaanza kusoma kitabu cha John chapter number 4 verse number 23. How to worship God. Maana it's not about kuja kanisani na kuinua mikono. It's not about kuwa na position katika kanisa ndo una worship God. No. Kuna viwango Mungu anaangalia. Kuna viwango Mungu anatazama. Anasema hivi, kitabu cha twende nikitaja hiyo unaitengeneza hiyo scripture. John chapter 4 verse number 23. Biblia inasema kwamba saa imekuja. Praise be to the Lord. Ina hang. Mtengeneze yangu. Na itabidi tutumie ile laptop nyingine. Maana hiyo naona ina hang sana. Sawa?
Tunasema hivi, John chapter 4 verse number 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. That's the first level. Katika roho. We are worshiping God in the spirit. Na nikakwambia, how can we worship God in the spirit? For you to worship God in the spirit, lazima uwe na the spirit of God. How can I have the spirit of God? Kitabu cha John kinasema hivi, when you obey my commandment, I will pray to the Father, and the Father will send you a helper, who is the Spirit of God. So wewe ili upatwe Roho Mtakatifu lazima umpende Mungu. Na kuna viwango vya kupenda Mungu, hiyo tutaongea siku nyingine. Hatupendi Mungu kwa mdomo, Baba nakupenda sana. Baba wewe ndio Mungu. Hiyo inaweza kuwa ni mdomo wako, lakini moyo ndio unapendaga Mungu. Na moyo hauonekani na mwanadamu, unaonekana na Mungu. Sasa Biblia inasemaje? Tumwabudu katika roho na kweli. Na ili niweze kumwabudu katika roho na kweli, lazima niwe katika roho. Na ili niwe katika roho, lazima nipende commandments za Mungu. Naye Mungu atatuma msaidizi na atakuwa ndani yetu. Yule msaidizi akitumwa atakusababisha urudishwe katika kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu, Mungu alituumba katika Genesis chapter number 1 verse number 26. Alisema kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu. With like our image and like our likeness. So Mungu anatamani turudishwe katika image yake na likeness yake. What is his image and his likeness? Unaweza ukasema mimi ni mweupe, kwa hivyo Mungu ni kama mimi. Mimi ni mfupi, Mungu ni kama mimi. Hapana, haongei kuhusu likeness ya mwili, kwa sababu mwili huu ni mavumbi. That's why mwili hautaenda mbinguni, mwili utarudi kwa mavumbi. Haleluya. Na hata wale waliopaa kama Elijah kina Enoki walibadilishiwa miili. Maana andiko siku za mwisho tutavishwa miili mipya isiyochakaa. Lakini miili hii iliyotengenezwa kwa mavumbi itarudi. So likeness and image hairepresent mwili huu wa nje. Ina represent the character ya Mungu. Tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya Mungu. That's why Paulo anasema si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. So Kristo ndiye anaonekana ndani ya Paulo. Ana manifest nje, wakimuona wanasema kweli huyu ni kama Kristo. Kwa sababu it is the character of Christ. That is the image, that is the likeness. Whatever God does, ndio hivyo unafanya. Kile Mungu anasema ndio unasema. Kile Mungu anawaza ndio unawaza. Unaweza ukafika hiyo level. Kile unawaza ndicho Mungu anawaza. Kile unafanya ndicho Mungu ametaka ufanye. Mahali umeenda ndipo Mungu ametaka uende. Why? Because you are representing the image and the likeness of God. That means ya kwamba any desire of this world haitaitanishwa na wewe. You will be ready. Utasimama useme kama mtu anaitwa Paulo ya kwamba kuishi kwangu ni Kristo, lakini kufa ni faida kwake. Na utasema mimi niliye mfungwa ndani ya Kristo. Any prisoner in Christ, that means ya kwamba anafanya mambo ya Christ. A prisoner of the nation anafanya mambo ya ile government inataka. That's why yule mfungwa aliye gerezani ana behave kulingana na court vile imepatiana order. Lazima uvae nguo za kufanana nyote. Na ndio maana ukienda katika prison unakuta wote wamevaa nguo moja za kufanana, kwa sababu ana represent that prison. Masaa ya kula ni saa ngapi? Ni saa 9 mchana. Lazima nyote mpange laini mkule. Kwa sababu gani wanakula kwa pamoja? Maana hiyo ndio sheria ya hiyo prison inasema. Lazima muamke saa fulani. Hakuna kutoka mahali hapa, mwisho wako ni pale. Unarudi. Hakuna kuongea na simu mpaka upewe ruhusa, kwa sababu ni sheria za hiyo prison. So Paulo anaposema mimi mfungwa wa Kristo, inamaanisha ametawaliwa na sheria ya Kristo. Hafanyi kile ambacho Kristo hajasema. Na sasa tukisema we are in the likeness and the image of God, inamaanisha hatufanyi kile Mungu hajasema, tunafanya kile Mungu anataka. Na ndio maana tutakapoanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, mpaka tufike katika level ya kuwa the image and the likeness of God. Hallelujah.
Hiyo ndio level Mungu anataka tufike. Maana tusipoabudu Mungu katika roho, that means ya kwamba we have defiled the purpose of worship. Na ndio maana tunapokuja kanisani, elewa nakuja katika roho. Na nilikwambia the password ya wewe kuingia kanisani, kitu cha kwanza unaingia na shukrani moyoni. Hiyo ndio funguo za kuingia katika nyumba ya Mungu. Unaweza ukaingia pale na ukawa hapa kwa kiti, pasa anakuona lakini Mungu hakuoni. Pasa anakuona lakini malaika wa hiyo nyumba hakuoni, kwa sababu ulimwengu wa kiroho haujaingia, ni mwili uliingia. Haukutumia password ya kuingia. Uliingia tu kama kawaida na manunguniko yako. Uliingia tu na uchungu wako. Lakini Mungu anasema muingie hapo katika malango ya Bwana. Psalms 100 verse number 4, ya kwamba ingieni na shukrani moyoni. So Mungu anataka utakapochukua hiyo password, huo ufunguo, ukiingia tayari ulimwengu wa kimwili umeingia na ulimwengu wa kiroho umeingia. Na ndio maana kwa sababu umeingia katika roho, yale ambayo yataanza kufanywa katika roho hata wewe utayafanya. Na yale yatafanywa katika mwili pia utayafanya. Maana haimaanishi kuwa kanisani hatutafanya ya mwili. Tukisema tupige makofi, haya ni mwilini. Makofi hayapigwi na roho. Tukisema turuke, hiyo ni mwilini. Lakini kuna yale ya rohoni ambaye Roho Mtakatifu anakuongelesha, alafu unayafanya huku umeyapanga. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba wewe unatumikia Mungu katika roho na kweli, ukienda kanisani haufanyagi kile ulipanga, unafanya kile Mungu anakuongoza. Hata katika matoleo yako unaweza kutoka nyumbani ulikuwa kuna shilingi 500, lakini ukasema nikifika kanisani nitamtolea 200. Lakini ukifika, kwa sababu ndani ya roho yako kunaye roho anakupush kufanya mambo, ukifika unakuta umetoa 300 badala ya 200. Umetoa 500 kwa sababu Mungu ndo alikuwa anataka, anakuongoza. You are the likeness and the image of God. You are not you yourself. But kwa sababu gani tuna defy the purpose of God in our life? Because we worship God according to our ways. Hallelujah. Praise be to the Lord. Maandiko yanasema na yule mama aliyekuwa kisimani, huyu alikuwa anaambiwa kuhusu habari zake, wanastahili kumwabudu. Alikuja kuchota mtungi na mtungi na maji. Lengo lake amekuja kuchota maji kwa kisima cha baba zao, babu zao, cha kina Yakobo. Waliabudu miungu milimani. Hiyo ndio ilikuwa lifestyle yao. Lakini alipokuja akakutana na mtu ambaye anataka kumrudisha in the image of Christ, the likeness of God. Mpaka mwisho akasema, hakika nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yetu, huyu ndiye Masia. Maandiko yanasema alipokuwa anarudi kwao kwenda kuwatangazia, aliacha mtungi. Hakubebana na mtungi, alienda yeye akisema, hakika nimekutana na nani? Na Masia aliyeniambia mambo yangu, njooni muone. Kumaanisha kwamba kile kilimleta aliachana nacho, akaenda na kile anastahili kuwa nacho. Na hivyo ndio tunastahili kuwa. Tusifanye vitu kwa senses zetu, tufanye vitu kwa senses ya Roho Mtakatifu. Praise be to the Lord. Na the level ya pili katika ku worship God, anasema and worship him in truth, kwa ukweli. Unamwabudu katika roho na unamwabudu katika ukweli. Ukweli ni vipi? How can you worship God in truth? Yesu anasema I am the way, I am the truth and the way. Yeye ni njia ya ukweli na ya uzima. Iko katika John, I think chapter number 1 verse something hapo, utanitafutia tu. Yeye ni njia ya ukweli na uzima. So Jesus is the truth. That means ya kwamba hawezi kumwabudu Mungu pasipo kumwamini Kristo. Na ndio maana yule mama wa Samaria alikuwa anaabudu miungu ya babu zao, naye Kristo akaja akamwonyesha njia kwamba I am the way, nitakupatia maji na yatakuondoshea kiu ambaye hautaona kiu tena. Yule mama alienda kwa kijiji chao akawahubiria kwamba yule aliyekutana naye, wale waliokuwa wanaabudu miungu ya baba zao waliacha kuabudu Mungu wakamwamini Masia. Why? Because he is the truth. That means ya kwamba worshiping God, kile unachofanya lazima kiwepo katika msingi wa Biblia, neno. Kama unaomba, kama unaabudu, lazima kuwepo umejengwa katika neno. That's why nikakwambia kama kuna kitu kanisa inahitaji It is the word. Why is it the word? Because in the beginning, John chapter 1, was the word. And the word came from God. And the word was God. And without that word, nothing happened. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Naye neno alikuwepo kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. That means ya kwamba without the word of God katika maisha yetu, we have no the beginning in life. Hatuna mwanzo katika maisha. But with the word of God, maisha yetu yako na mwanzo. That's why Mungu anataka as a church you abide in the word of God. Kwa sababu it is the truth. Neno la Mungu halidanganyi. It's only the word of men. Sasa anaposema worship God in the spirit and truth, muabudu Mungu katika roho na katika neno ambaye ndio kweli. So chochote unachofanya kiwe na msingi wa neno. Hata ukitoa unabii upimwe na neno. Haleluya. Ukitumikia Mungu upimwe na neno, utumishi wako upimwe na neno. So wakati unapofanya kitu kwa Mungu, ukidhania unafanyia Mungu, kama haiko katika msingi wa neno, your purpose is defiled. Kusudi lako limenajisika. Na hiyo ndio sio Mungu alituitia. Mungu alituitia tuweze kuweza kuserve the original purpose, not the defiled purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. So number one, nisema level ya kwanza, tuliumbwa ili tufanye nini? Tumwabudu Mungu. Na tutamwabudu katika roho na tutamwabudu katika neno. Kwa hivyo maisha yetu lazima as a believer uwe na Roho Mtakatifu. As a believer lazima uwe na neno la Mungu. So lazima uitishe Roho wa Bwana awe kwako, na lazima usome Biblia hiyo kwako. Ya pili, tuliumbiwa to serve God. That is the purpose of God in our life under the earth. We are created to serve God. Sasa watu husemaga sawa, kutumikia Mungu ni kutumika tu. Hapana, sikia maandiko yanasemaje katika hiyo service. Ni mambo mawili. Genesis chapter 2 verse number 15. Genesis chapter 2 verse number 16, 15. Tuanzie hapo. Maana we want to know how to serve God. Genesis chapter number 2 15. Bwana Mungu akamtwaa mtu, huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, aliilime na kuitunza. Haleluya. Bwana Mungu akakutwaa akakuweka katika kanisa la Kingdom Embassy lililo Kilifi, ili ulilime na ulitunze. Sijui kama unanielewa. We are talking about the second level ya why we are created. We are created to serve God. Anasema alitutwaa akatuweka katika shamba la Edeni. Shamba la Edeni ni lile kanisa unatumikiaga. Sasa ufanye nini? Ulime na utunze. Ni mambo mawili Mungu anaangalia. Levels of serving God. Ulilime na ulitunze. Praise be to the Lord. Kwa kizungu inasema you dress it and you keep it. Kulima ni nini? Anaposema uilime, hii imesemaje? The Lord has took the man in the garden of Eden to tend. Hii imesema to tend. Kuna nyingine imesema to dress it. I think King James ndio inasema to dress it. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutoke kwa kizungu. Dress it and keep it. Sasa maandiko yanasema turudi kwa Kiswahili vizuri. Kulima ni nini? Hizo ni two levels of serving. Kulima. Kulima ni yale matendo ambayo unafanya kanisani. Na haya matendo ili yaweze kuwa katika purpose ya Mungu. Twende katika Colossians chapter number 3 verse number 23. Wakolosai. Tunaongea kuhusu kulima. Mungu alikuleta kanisani kulima.
Hautakuja na jembe hapa na sururu ati pasa umetufundisha leo kulima. Sikiza. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mtakapotumikia, mnamtumikia Bwana Kristo. Turudi tena. Lolote mfanyalo. Nimesema to dress it, kulilima ni kile unafanya katika nyumba ya Bwana. Sasa foundation ya kile unafanya katika nyumba ya Bwana, maandiko yanasema lolote unalofanya kwa nyumba ya Bwana ulifanye kwa nini? Kwa moyo. Kumaanisha kwamba wakati unapotumika, umetumika kwa kusukumwa, kwa kulazimishwa, kwa kujionyesha, umedefile purpose ya utumishi wako. Lakini ukifanya kwa kujitolea, nimekuja kanisani, kile nafanya mimi nafagiaga kanisa kwa kujitolea. Nimekuja kanisani, mimi napangaga vitu kwa kujitolea. Unafanya kwa moyo. Napangusa vioo kwa kujitolea, naosha madhabahu kwa kujitolea, nasafisha compound kwa kujitolea. Halo? Lolote ufanyalo lifanye kwa moyo kama kwa Bwana. After wakati unapofanya, you are not serving men, you are serving God. Anyone who serves God haangalii wanadamu wanasema nini. Anyone who serves God hawezi akazuiliwa na vinywa vya wanadamu. Unajua kwa nini tukikwazwa tunaacha? Unajua kwa nini tukikwaza tunaacha? Tunahama hata kanisa. Unajua kwa nini ukikwazwa unaacha hata hiyo kwaya, unaacha hiyo ushering, unaacha hiyo leadership, unaacha huo utumishi? Kwa sababu haukuwa unafanyia Bwana, ni watu uko unafanyia. Sasa tayari you are serving under a defiled purpose. Wewe ulinajisi kusudi la Mungu. Sasa ndio maana umeacha. Lakini anayefanya kwa Bwana haangalii wale wanaompinga, anaangalia yule anayemfanyia, kwa sababu yule anayemfanyia hajampinga. Angalia jirani yako, mwambie umedefile mara ngapi? Maana hata sasa hivi umekwazika kwa ile huduma unafanyaga. Sasa hivi tunapoongea, moyo wako ni mchungu, moyo wako umeumia. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. So I don't serve God because I want people to see me. Situmikii Mungu ili watu wanione. Situmikii Mungu ili watu wanisikie. Situmikii Mungu ili watu waongee. Natumikia Mungu ili Mungu apate utukufu. Hiyo ndio level ya serving Mungu. So aliyekwa katika shamba la Edeni alilime. Sasa tunaposema kulima, huko ndio kulima. Kila unafanya, kama we ni mhuduma, kama we ni usher, kama we ni mwimbaji, kama we ni mfagiaji, kama we sijui ni nani, we ni caretaker, unafanya kwa moyo. Haufanyi kwa wanadamu, unafanya kwa moyo kama kwa wanadamu, wala si kwa wanadamu. Alafu anaendelea anasemaje? 24. Mkijua ya kuwa mnapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Inamaanisha serving God iko na urithi wake. Ukiserve kutoka kwa Bwana. That's why ukisoma I think Kutoka Exodus something 25, I think 20 something, inasema kwamba when you serve God he will heal your water. Ataponya maji yako, atakuponya magonjwa, atakuepusha na maadui. Kuna baraka saba zimefuatana when you serve God katika kitabu cha Kutoka. Haleluya. Na ndio maana ametuambia hapa kuna ujira wa urithi wake. So when you serve God according to his will, according to his purpose, Mungu anakulipaga. God will never fail you. Na ndio maana nashangaa miaka yote tangu ulipookoka sasa hivi mwaka wa 20, mwaka wa 15, namtumikia Bwana na hakuna urithi umepata. Enda uangalie, are you serving to be seen by men? Are you serving to serve God?
Ama wewe una serve na ulisha defile your purpose. Na unajifariji, mimi ni mtumishi wa Bwana, lakini ni purpose umedefile. Sasa anaendelea vizuri, anasema when we serve, we serve because of God. Alafu anaendelea katika 1 Samuel. 21 Samuel 12:24. 1 Samuel 12:24. Tunaongea kuhusu serving. Hallelujah. 1 Samuel 12:24. Mcheni Bwana tu mkamtumikie kwa kweli, kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Mcheni Bwana, mcheni Bwana. Kwa Kizungu inasema fear the Lord. Hallelujah. Mcheni Bwana. Mcheni Bwana. Verse 12:24. Only fear the Lord. So your service, kama haina the fear of the Lord, it is a defiled service. But be sure to fear the Lord sincerely. Worship Him. Think of all the wonderful things He has done for you. Tuweke New King James ama King James. Hallelujah. Your service lazima msingi wake iwe na the fear of the Lord. Only fear the Lord. Unaona New King James? Only fear the Lord. Mche Bwana, muogope Mungu. And serve Him in truth with all your heart. Sio kama tunaelewana, lakini fear when serving God is not just serving. Lazima kuwepo na fear. Na kuna mahali nasema tetemekeni. Tremble. Mtetemekeni Bwana. Fear the Lord. So your service lazima iwe na the fear. So unapofanya unafanya makini. Ukijua kwamba this is the will of God. Hii ni perfect kwa Mungu. Haufanyi tu kwa sababu watu wanafanya. Hautumiki kwa sababu wewe ni mtumishi, una afya. That's why ukio lazima unaenda unajiandaa. Naenda kanisani leo, mimi ndo nitaongoza ibada. Naenda kanisani leo, mimi ndo nitaongoza maombi. Naenda kanisani leo, mimi ndo nitaachia the group, nitakuwa leader wa group. Naenda kanisani leo nitahubiri. Naenda kanisani leo. So wakati ukitaka kujua the fear of the Lord is upon you, before uende kwa ibada, unaanza kujiprepare ku welcome the presence of God upon you. Kwa sababu unajua kwamba siendi kujifanyia, naenda kumfanyia yule nisiyemuona, niliyemwamini katika roho. So lazima na mimi ni focus kuwa katika roho. So ukiwa unaongoza, haimaanishi unaongoza kwa sababu uko na kipawa. Ukiwa unahubiri, si unahubiri kwa sababu niko na ideas na scriptures. Ukiwa unaimba, si kwa sababu mimi niliumbwa mwimbaji, kwa hivyo naweza nikaongoza. Lazima kuwe na the fear. Namkaribia, anasema nakaribia kiti cha enzi kufanya ibada. Yule naenda mkaribia, lazima nimuogope. Ndio maana unakuwa makini kila unafanya. Hata ukiamua dressing code yako vile unaenda pale, utahakikisha si kila mahali kunaonekana ovyo ovyo. Angalia siku hizi vile tunaabudu Mungu. Siangalie jirani yako, mwambie unasikia pastor anaongea nini wakati tunaenda kutumikia Mungu leo. Maana watu wanasema God haangalii mwili, Mungu anaangaliaga tu roho. God watches my heart, not my flesh. Alafu sijui kama hukusoma Biblia mahali imesema hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu. Nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe unasomaga tu anaangalia moyo. Mtu aliye na fear, hebu niambie sasa hii naweza nikaja hapa nimesimama nimevaa kinyasa na vest. Alafu nimwambie Yesu ni Bwana, msiangalie vest na kinyasa. Angalia kile kinatoka kile kinywa changu. Haleluya. Ndugu. Sasa hii nivae ka vest tu hapo. Nije vest yangu smart. Na nivae kasag. Vest ni tumbo kati. Alafu kasag innerwear inaonekana. Kwa nini inaitwa underwear? Kwa nini inaitwa innerwear? Kwa nini inaitwa ni ya private? Kwa sababu ni kitu hastahili kionekane. Ndio maana imeitwa private. Si blouse hiyo.
Si trouser, imeitwa inner wear. Sasa nikuja hapa nimevaa sagging, kaswali kamefika huku chini, alafu na haleluya, Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana, praise the Lord. Niambie hapa kuna mtu atasikia neno? Wacha kuifanya tumetoka mbinguni sahihi sahihi tukaangukia hapa pa. Sasa tunaongojea tukimaliza ibada turudi mbinguni. Hapana, tumetoka nyumbani na haya mambo tunayajua. Kwa hivyo usione ati mambo ya ajabu. Sahi hata tukiombea watu sahi, tuombee hata kama ndugu ama ni dada, tumwombee tuanguke pa, bahati mbaya ainue miguu juu, macho yataangalia kichwa. Tuseme tu, acheni kujifanya hata utaangalia kwa kichwa. Kuna mahali macho yataenda. Kwa nini? Kwa sababu pale kunaitwa private, na ndio maana kuna stahili kufichwa, hakuonekani ovyo ovyo. Sasa nikija madhabahuni naonyesha private parts zangu, naonyesha siu my inner wears, nasema I'm worshiping God. Bora tu Mungu asikie. Because the fear of the Lord is not there. Lakini the fear of the Lord ikiwepo, alafu uende nayo katika service, utaserve with the fear. Kuna vitu hautakubali. Kuna dressing code zingine hautakubali. Maana unajua you are presenting who. Mtu represent yule ambaye anamwabudu. Kama una present God, hata maandiko yanasema katika kitabu cha Isaia mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema nikamuona Bwana na vazi lake lilikuwa limetanda nyumba nzima la utukufu. Mungu mwenyewe alipomuona alikuwa amevaa oversize. Isaia, hata miguu hakuiona ya Mungu. Do you know that ukienda kama Iran, pale kunatokea vita, kunaitwa nini? Ni Iraq kama ni Iran? Iran. Iran mwanamke akionyesha nyele yake, sheria kule, nyele tu ikionekana unahukumiwa kufungwa. Iran mwanamke akiimba tu sauti ya kuimba anahukumiwa hata kunyongwa. Akionyesha nguo yake ya ndani ama chochote hata miguu anahukumiwa. They believe ya kwamba their religion inastahili mwanamke awe hivyo, mtu awe covered. Na ndio maana huwezi kwenda Iran ukakuta ndugu amevaa kinyasa. Lakini sisi Wakristo tuko wapi? Matumbo kati. Fear, when you fear the Lord. Samueli anasemaje? Turudi pale kwa Samueli. Oh, katika mwaka ule Isaia 6 mstari wa kwanza. Katika mwaka ule alikufa mfalme Uzia, alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, kilichoinuliwa sana, na upinde wa vazi lake zikalijaza hekalu. Garment hii alikuwa amevaa ilijaza hekalu, ilikuwa oversize. And if really we are representing God, tukwamia hapo, utamalizia ukienda nyumbani kwako. So tunapoongea kuhusu defiled purpose, turudi kwa Samuel pale tulikoko. Defiled purpose. Mcheni Bwana, mtumikieni. Tuende kwa kizungu. Mcheni Bwana, fear the Lord. Oh, only fear the Lord and serve him in truth with all your heart. Serve him in truth. Kumaanisha you may serve God with lies. Unaweza kumtumikia Mungu na uongo na unaweza kumtumikia Mungu na ukweli. So anaposema mulilime shamba, kile anachofanya when I'm serving God, lazima nimserve with the fear of the Lord, lazima nimserve katika ukweli kutoka moyoni mwangu. Sio unafanya watu wanaona you are serving God, lakini moyo wako unanungunika. Ni wangapi leo kanisani unatumika lakini unanungunika? Mimi nimeachiwa tu maombi peke yangu ndio naomba. Mimi nimeachiwa peke yangu viti. Watu wanakuona vile umetoka jasho, umepangusa viti, lakini moyo wako unanungunika.
Watu wanakuona vile unakuja kuserve Mungu na resources zako na mali zako unazitoa, lakini moyo wako unanungunika. Lakini maandiko yanasema kwamba serve him in truth with all your heart, katika ukweli. Kile kilicho moyo ndicho ukiexpose nje, sio nje, lakini ndani ni tofauti. That's why Mafarisayo wakaambiwa ndani mumeosha vikombe ni visafi, nje ni visafi, lakini ndani ni vichafu. Midomo inasema Bwana, lakini ndani moyo mko mbali na mimi. So maandiko yanaposema kwamba nikamweka Adam alitunze na alilime, alilime na alitunze. Kile wakati unapolima, mahali umewekwa, ulimaji wako ni ule utendaji kazi wako. So unaweza kudefile the purpose uliowekewa kanisani kwa sababu you are not serving with the fear of the Lord, you are not serving from your heart, and there is no truth in your service. First Peter chapter 4 verse number 10. First Peter chapter 4 verse number 10. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. We are speaking about defiling purpose. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuwahudumia kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama. Kila mmoja, everyone has a gift ambaye Mungu ametupatia. But this gift anasema to serve others. So the gift that is in us is not of us, it is because of others. Na ndio maana purpose ya wewe kuwepo, it is to serve. Yesu akasemaje? Akasema sikuja niwe munitumikie, I came to serve. Mimi ni mtumishi, I am serving you, not you to serve me. So sote hapa tumeitwa to serve because we have a gift in us. Tuko na kipawa, tuko na karama kwa ajili ya kuwatumikia, tuwahudumie kama mawakili, stewards wema, mawakili wema wa neema mbalimbali. Wewe unastahili kuwa mwakili, yani steward mzuri. Watu wanaposema ile nafasi umepewa, ile karama ulionayo, watu waifaidi. That's why Paulo anasema neema nilionayo si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya ninyi. Na ndio maana nikafundisha watu ni vizuri sana wakati Mungu amekupendelea, amekuinulia mchungaji. Na si mchungaji tu, mchungaji ambaye atakwambia ukweli ni baraka sana. Mchungaji ambaye atakufundisha kusudi la Mungu ni baraka, kwa sababu amekuinulia ili ufaidi hiyo neema. Mchungaji yote hajapewa upako ama neema kwa sababu ya familia yake. Kama haya mambo nafundisha hapa, siwezi nikaenda nikaketisha Samuel na Joy alafu niambie sasa nawafundisha, kaeni hapa, nichukue almost 1 hour nawafundisha haya maneno. Haiwezekani. Lakini kwa nini nikisimama hapa nasikia flow? Kwa sababu neema niliyopewa si yangu, ni yenu. Sasa unaweza ukaifaidi ama unaweza ukaikosoa ama isikufaidi. So if you want to defy the purpose of God, wacha ujifaidi wewe. That's why there are people, the gifts, the grace ambayo tumepewa nazo, tuna serve our motive. Paulo anaambiaje? Anamwambia mimi wale tulio nao wanatumikia nia zao. I think ni Wagalatia. Wako wanatumika kwa sababu ya nia zao. Lakini Timotheo anatumika kwa sababu ya nia niliyo nayo. So Paul alikuwa na kanisa, lakini waliokuwa wamemzunguka Paulo wengi wao walikuwa wana serve their motive, tamanio lao. Na ndio maana kuna watu kanisani, tuko kanisani si kwa sababu ya kingdom ya Mungu, tuko kanisani kwa sababu ya mahitaji yetu. Hata maombi yetu ni selfishness. Tunaomba our prayer, our needs ziwe solved. Hakuna siku tumetarget the needs of God, the needs of the kingdom. Na maandiko yametupatiaje mwongozo? Imesema mkitafuta, tafuteni kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, according to Matthew chapter 6 verse number 33. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo yote mnayotafuta mtazidishiwa. Haijasema mtatafuta. So we are seeking things and we have forgotten about the kingdom of God. That's why even whatever we are seeking hatuwezi kuipata. But when we seek for the kingdom of God first with its righteousness, kile ambacho tunatafuta kiko ndani ya kingdom na kiko ndani ya haki. Unaona huo uponyaji unatafuta uko ndani ya kingdom ya Mungu Na haki ya Mungu. Unaona hizo baraka unatafuta ziko ndani ya kingdom ya Mungu na haki ya Mungu. So ukitafuta ufalme alafu upate, ukishaupata uingie ndani ya huo ufalme na haki yake, utapata uponyaji uliokuwa unautafuta, utapata amani uliokuwa unaitafuta, utapata uzima uliokuwa unautafuta. Lakini kwa sababu umefichwa, na ndio maana hauoni. Wewe ukiamua kwamba natafuta muujiza, natafuta fulani, lakini the moment tutaanza kutafuta Mungu na tuanze kufocus to the purpose ya Mungu, hakuna mtu yoyote anayetumikia purpose ya Mungu kwa njia ile Mungu aliyokusudia ataishi maisha ya taabu, kwa sababu purpose ya Mungu imebeba everything Mungu mwanadamu angelitaka. Siangalie mtu, ndiye pastor anaongea na wewe, anasema hivi vyote unatafuta, geuza mawazo yako leo, anza kutafuta Mungu, utavipata kwa Mungu. Haleluya. Huo uponyaji unautafuta hauko kwa mikono ya pasta aseme power akutie kakofi, hapana. Huo uponyaji uko ndani ya kingdom ya Bwana. Umenielewa? Uko ndani ya nani? Ya kingdom ya Mungu. Kingdom ya Mungu ikishapatikana kwako, basi unaanza kuflow na baraka zile ambazo Mungu ametaka. Hautahangaika. Mungu atusaidie. Haleluya. Nasema Mungu atusaidie. Number 2 level ya serving God. Maana we are created to worship and to serve. Number 2 level, it is to keep it. Uilime na uifanye nini? Uitunze. I'm in the kingdom of God so that I can keep it. Nitaitunza. How can I keep the promises of God? They keep the kingdom of God. Ni vipi naweza kutunza ufalme wa Mungu? Maana it is a kind of service. What I will keep the kingdom of God on how I speak. Vile ninavyoongea ndivyo inaweza kunisaidia kuweza kuweka, kutunza lile shamba nimewekwa. How I speak. How I speak matters a lot. Mark chapter number 1 verse number 15. How I speak. Vile unavyoongea. Vile unavyoongea kwa lile kanisa Mungu alikutuma. Vile unavyoongea kwa yale madhabahu Mungu alikutuma. Maana kuna watu wametumwa kanisani lakini wako against hilo kanisa. Akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Yesu Kristo anawapatia mwelekeo. For I to keep the kingdom of God, ili nitunze ufalme wa mbinguni, lazima I speak about the gospel and the repentance of Christ, ili watu wamgeukie Mungu. Unaongea nini kuhusu kanisa? Unaongea nini kuhusu ufalme wa Mungu? Maana watu wanastahili kumwamini Mungu kupitia vile umeongea. Watu wanastahili kumrudia Mungu kupitia vile unaongea. So ili ufalme wa Mungu uzidi kuongezeka ni vile tunaongea. Ili kanisa liweze kuwa imara ni vile tunaongea. That's why Mungu akamwambia ulilime na ulitunze. Sasa katika utunzaji ni vile tunaongea. Mtu anaweza ku give up kwa sababu ya vile umeongea, na mtu anaweza akapata nguvu kwa vile umeongea. Na ndio maana Kristo anawafahamisha mnapoongea, just wahubirieni injili watu watubu, ndio kanisa litazidi kuimarika. Unaweza ukakaa ukaangalia tangu ulipookoka ni wangapi umeleta kwa Kristo kupitia kuongea kwako. Ni wangapi wamekufuata kwa injili kwenda kanisani? Maana huko kanisani na hata kanisa lenu hulipendi. Huko kanisani mchungaji wenu humpendi. Maendeleo yakiwa yanafanyika haupendi. Uko against kile kinafanyika. Kama ni crusade inataka kufanyika unaipinga. Kama ni mijengo unaipinga. Kama ni maombi unaipinga. Na uko hapo hapo kanisani. Na mtu kama huyo huwa hatoki, huo ndio ubaya. Na yeye ndio utamuona amekuwa wa kwanza kwa Morning Glory. Ibada ya Ebeneza.
Yeye ndo mtu wa kwanza. Yaani anaappear as an angel lakini is a devil. Umeelewa? Anaappear wa kwanza. Utamuona pale wa kwanza. Na hata pastor akisema receive, amen yake ndio huwa ya juu. Nasema wale ambaye amen zenu ziko za juu mko hivyo. Nimetoa mfano lakini si wewe. Uelewe. Wanaappear as angel. That's why Biblia inasema kwamba wameingia kwa siri ili kuchunguza uhuru wetu watufanye mateka. Unajua wakipata uhuru wako, uhuru wako ni ile siri ulionayo ya kutumikia Mungu. Na ili ya kufanya mateka anakuja kukusimamisha usiendelee kufanya kile Mungu anataka ufanye. So unakuwa a slavery. So kama ulikoko a prayer warrior, wewe ulikoko ni mwombezi, anaingia kwa siri alafu anakudiscourage kuomba. Alafu unaacha kuomba. So unakuwa mtekwa. Kama ulikuwa a giver, anaingia kwa siri anakudiscourage kugive. So anakufunga. Ndio maana amesema, Biblia inasema wameingia kwa siri kuchunguza uhuru. Uhuru inamaanisha kile kitu ambacho umefahamu. That's why maandiko yanasema kwamba mtakaa ndani ya neno langu na mtaifahamu neno, na hilo neno litakuweka huru. So uhuru ni ule ufahamu ulionao ya kwamba when I give nitabarikiwa. When I give Mungu atanilinda. So anakuja anashika ule uhuru wako, alafu anakudiscourage kufanya ule uhuru, na ukishakuwa discouraged unaacha, na ukishaacha unakuwa mateka. So unabakia Kristo, mtu uliyekuwa na purpose, lakini purpose yako inauliwa. Na ndio maana nikakwambia watu kama hao nitadeal na wao, sitawaombea rehema, nitawaombea Mungu adeal na generation zao. Maana kuna watu wako katika kanisa, they are there to discourage people. Sitawaombea ati rehema ya nini? Ni kuombea rehema uzidi kupanuka kuvunja watu moyo. Na kuombea Mungu adeal na wewe vizuri kabisa. Udhoofishwe, waachie wale wanataka Mungu watumikie Mungu. Maana wewe na shetani ni sawa. Si usalimie mtu. Mwambie ni homework nimekupatia. Serious. Wacha nikuulize swali. Wewe umejua kuomba ni faida kwa maisha yako. Hujui ama hujui? Si unajua? Alafu nije nikuvunje moyo usiombe. Na kutakia mema ama nakutakia mabaya? Ni mabaya. Kumaanisha sitaki ufike mahali. Sasa wewe ni nani? Mimi ni nani kwako? Ni adui. Sasa adui lengo lake ni kufanyiwa nini? Haya, utachukua scripture. Ombeeni maadui zenu waishi, sio maadui wa kukuzuia. Maandiko yanasema waliochimba mashimo waingie. Si ni maandiko pia hiyo? So ukisikia pastor anasema hivyo, kuna mahali ameenda akaona katika roho. Ukizidi kuombea hawa watu ni sawa na kuchukua nyau, hata unaona huyu ni kanyau unampatia maziwa, kumbe ni simba unalea. Ngoja abakie kuwa simba uone vile atakurarua. Na wewe ulimchukua ukifikiri nini? Ni paka wa kukulindia akule panya kwa nyumba. Si kumbe ni panya unamlea akule panya, unamlea aje akumalize wewe. Ila kupatia hiyo ni siri. Ukisikia Paulo anasema si kila mtu wa kuwekelea mkono amejua ni nani wa kuwekelea na yule ambaye hastahili kuwekelewa. Ukiona Mungu anamwambia Musa tafuta wazee 70, na Musa akoko na kanisa la watu milioni ngapi? Millions of souls ziko zinamfuata Musa, lakini Mungu anamwambia only 70 men. Alafu waekelee mkono, nitatoa sehemu ya roho iliyo ndani yako ili wakusaidie kazi. 70 katika hao watu mamilioni, kwani hao wengine walienda wapi? Paulo ni apostle, ukiona anasema Timotheo peke yake ndiye aliye na nia yangu, na ndio maana namtuma kwenu, atafanya kama mimi vile nafanya. Hao wengine mbona hawakutumwa? Ni kwa sababu gani? The way they speak, they cannot keep, they destroy. That's why you may serve, lakini you are not serving the purpose. You are killing the purpose. You are destroying the purpose. Sasa lazima uwe makini how you speak katika kanisa. Do you speak good of your church? Maandiko yanasema akamuona Masia, wakamfuata wakamwambia, endeni mkamwambie huyu akida ni mgonjwa sana, anastahili kupona. Kwa nini? I think iko Luka mlango wa 7 kama sijakosea. Anastahili kupona. Kwa nini? Kwa sababu alilipenda kanisa letu Na alilipenda taifa letu na alitujengea sinagogi. Hebu niwekee hiyo. I think Luke 7:1 kama sijakosea. Luke 7:1. Alipokwisha kuyamaliza maneno yote masikioni, akaangalia, akaingia Kapernaumu. Tuendelee. Na mtumwa wake afisa mmoja alikuwa mgonjwa karibu kufa, naye ni mtu aliyependwa sana. Huyu mtu alikuwa ni mgonjwa, lakini alikuwa karibu kufa, lakini watu walimpenda sana. Amependewa nini? Ndio maana useme nachukiwa tu kanisani, mimi nachukiwa tu. Lazima uonyeshe kitu ili upendwe nacho. Hauchukui bure. Kile mkono. Ukienda kazini, enda na amani ya Bwana. In the name of Jesus. Enda na amani ya Bwana. Usiambie watu mimi nachukiwa tena sipendwi. Angalia mwenzako kitu kilifanya akapendwa. Sema amina. Usigeukie jirani yako, mwambie tafuta kupendwa. Lakini ukitaka kupendwa fanya hivi. Sikia. Aliposikia habari za Yesu, hebu turudi hapo kwanza tu hapo kwa kupendwa ndo nataka nisisitize vizuri. Na mtumwa wake afisa mmoja alikuwa mgonjwa karibu kufa, naye ni mtu aliyependwa sana. Hakupendwa tu kwa sababu ya kutokuwa na sababu. Kuna sababu ilifanya apendwe. Kuna sababu itafanya hata kanisani watu wakupende, washirika wakupende, hata mchungaji mwenyewe akupende, hata marafiki zako wakupende. Haupendi kwa sababu umekuja ukaketi kanisani. Haupendi kwa sababu umevaa dera ndefu ama suti ama umeweka kalikiti. Tunaongea upendo wa Mungu. Tuendelee. Aliposikia habari ya Yesu, alituma wazee wa Yahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake aliyekuwa mgonjwa, amependwa, sasa inabidi atumiwe aje aponywe. Kwa sababu gani? Nao alipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyo umtendee neno hili. Walipofika wakamwambia kuna akida wetu ni mgonjwa anastahili kuponywa. Alafu wakamsihi sana wakamwambia amestahili mtu huyo atendewe neno hili, yani aponywe. Unajua kuna maombi pasa anaweza akakuombea kwa Mungu mpaka Mungu akaamua kusikia, kwa sababu unastahili hayo maombi kuombewa. Hebu geukia mtu, ni kitu gani pasa anaweza akaomba msimu kwa sababu ya wewe? Angalia tu, angalia level yako, afu mwambie ni kitu gani hivi kinaweza kusababisha paka pasa aniombee kwa Mungu nistahili kutendewa hili jambo. Ni nini kitamsukuma pasa paka afanye? Maana kuna kitu kilimsukuma paka aende akamsihi Yesu. By fire by thunder. Tunaongea kuhusu nini? Define purpose. Sijatoka kwa ujumbe, is the same message. Ni nini kitasukuma pasa paka amue kwa kuingie kwa mfungo anakuombea ile tatizo? Ni nini kitasukuma pasa hakikisha asimame na wewe paka upige hivyo vita ushinde? Ni msukumo gani? Kuna mambo, sikia. Amestahili huyu umtendee hili neno, neno hili. Aha. Maana analipenda taifa letu. Kwa hivyo akifa, upendo wa taifa umekufa. Na ndio maana kuna mtu hata akihama kanisa unasikia uchungu, kwa nini amehama? Na kuna mwingine akihama unapumzika. Nasema hallelujah. Glory to God. Jesus is the Lord has answered my prayer. Semeni amina. Mgeukia jirani yako. Muulize hivi, ukihama mahali ulipo, basi atafurahia ama atakwazika? Mwambie tu. Muulize, hivi ukihama mahali ulipo, basi atafurahia ama atakwazika? Tunasema tunahubiri. Si vizuri tufundishane tuelewe. Na ndio maana unastahili kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinagusa moyo wa Mungu na pia vinagusa watu pale. Maana ukigusa Mungu utagusa watu. Usipogusa Mungu utakuwa kikwazo kwa watu. Hii ndio siri ya wewe kufanikiwa. Maana alilipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. He loved the nation and he built the synagogue.
Kwa hivyo alikuwa na gharama ya upendo na gharama ya kutoa mali zake ili kanisa lijengwe. He loved people. Maana taifa ni watu. Alipenda watu. Kama ni msaada kwa anapelekea watu. Wewe angalia hata jirani. Tukifika kwa plot yetu tukisema dada fulani ameokoka, anasema nani? Huyu hata nguo yenyewe ya kuanika kamba tukitaka kuanika yake huwa anatutukana. Huyo ndio mnasema. Just ukitaka kuexercise ujue utaingia mbinguni. Uliza jirani yako anakuonaje. Your neighbor. Alafu usitoke sana, kama ni ndugu ama ni dada ama kama ni mama ama ni mzee. Uliza mume wako, hivi Yesu akija anaweza nikaingia mbinguni? Uone mzee vile atakwambia. Atakwambia hata asije mapema. Maana akija leo utabakia. Na we mzee uliza mke wako. Kama unajua, umuulize mke wako tu. Hivi waonaje Yesu akija leo nitaingia? Usikie. Maana mke wako na mume wako ndo anajua wewe ni wa kuingia ama ni wa kubakia. Si nikupatie huo mwaka alafu niletee Jumapili uniambie uliambiwaje. Wewe ulize tu, hivi mwaonaje? My wife, hivi unaona Yesu akija sahihi mimi nitapewa mabawa? Maana wewe unaimbaga ile tutapewa mabawa siku si tutaruka. Siku nani alikwambia hiyo nyimbo utapewa? Haipeani hivi hivi wapendwa. Haipeani kwa sababu ya nyimbo. Siku za mwisho tutapewa mabawa, tutaruka kama ndege wa anga. Nani alikwambia? Hiyo nyimbo ilitungwa na akili ya mtu, sio ya rohoni. Siku za mwisho mtapewa mkiwa wapi? Na nani? Si mtu hivi hivi kupewa hiyo mabawa. Kuna viwango vitakusababisha upewe hiyo grace ya kupaa. Tena anasema mutaruka kama ndege wa. Hakuna mahali tunasema tutaruka. Nasema tunaenda kumlaki Kristo. Wewe unaruka ruka kama ndege, utarushiwa mawe. Maanisha unakuwa kama ndege. Tena unajifanyisha kama ndege. Tutoke huko kwa hiyo nyimbo. Usione kama tume backside. Maana alilipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. So anastahili aponywe kwa sababu akiondoka tutakosa upendo na tutakosa mtu mjenzi. Ndio maana nikakwambia kuna mtu atakahama kanisa, pasta anasikia uchungu kwa sababu huyo mtu ni mpendaji watu na ni mjenzi wa maono. That's why ndio maana nikakwambia niko against wale watu wa kupinga watu wasifanye kazi ya Mungu. Sijafanya makosa mimi. Ni kwa sababu wanazuia watu wasipende na wasijenge. Sasa wewe una faida gani hapo kanisani kama wewe ni wa kuvunja watu moyo? Kumaanisha hautaki to build the kingdom of God. You are there. Na mtu ambaye asiyependa kanisa lijengeke ni shetani. Is an evil spirit, ndio haipendi maendeleo kanisani. Tukijenga wewe una criticize. Tukiomba una criticize. Wataka tufanye nini? Tukae kama wewe? Hapana. Hatukuitwa kama wewe. We want to fulfill our purpose. Na kwa sababu we want to fulfill our purpose, tutadefend maisha yetu kwa njia yoyote ile kwa utukufu wa Bwana. Sema amen. Sema tena amen. So lazima uelewe viwango vile utafanya ili uweze kukeep, and we keep it by Romans 14:17. Romans 14:17. Romans 14:17. Hallelujah. Alafu tuingie katika maombi. Sasa nitakuwa nimemaliza hiyo topic ya kwanza ya purpose. Alafu ndo nije niingie kwa nini tumekuwa defiled baadaye. Lakini si leo. Next week. Romans hujafika. Romans 14:17. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako nimebarikiwa na naendelea kubarikiwa. Sema tena nimebarikiwa na naendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Imesema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. We can keep it, ama tutaitunza si kwa kula tu na kwa kunywa, bali ni katika haki.
Na amani na furaha katika roho. That means ya kwamba for us to keep the kingdom, ili tuweze kujenga, tuilime na kuihifadhi, lazima tu exercise haki na tu exercise amani na furaha. Kila mtu apate haki, kila mtu apate haki, na kila mtu apate amani, na kila mtu apate furaha. Tukija hapa sote tumekwazika, hatuna haki zetu, hatuna nini. We are not building the kingdom. We are destroying the kingdom. Praise be to the Lord. So lazima tu focus hayo mambo. We are created. Je, katika haya mambo ulioumbiwa kuworship na kuserve, have you defined your purpose? Do you worship according to the will of God? Are you serving according to his will? Ndio maana unastahili kujiuliza mwezi huu, uombe Mungu akurudishe uanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na uanze kutunza kile ambacho Mungu amekuwekea. Jenga kanisa la Mungu. Lijenge kwa maombi, lijenge kwa maneno mazuri, lijenge kwa kutia watu moyo. Mtu anapofeli msaidie kurudi, sio msukume aende. Jana Mombasa nilikuwa naongea nasema, our my brothers Muslims, they are very well and they have wisdom. Mwenzao akirudi nyuma atoke katika Uislamu, wanahakikisha wanafanya bidii wamrudishe. Lakini angalia wokovu, mtu akibackslide unaanza kutoa unabii. Nilijua ndio tumempatia miezi miwili tu, si unaona amerudi nyuma. Tulijua ile kanisa itavunjika, tulijua yule mchungaji ataanguka. Imekusaidia na nini? Kuanguka kwake, kufeli kwake, kubackslide kwake inajenga nini kwa Mungu? Uifurahie. Na ndio maana we are not serving the purpose, we are defiled purpose. Our defiled purpose ndio tunaitia nguvu, kuvunja watu moyo. Unaona majority ya watu walio nje ya waliokuwa kanisani, mpaka imefika mtu anaandika I no longer go to church but I still worship God. Ni nini kimefanya asiende kanisani? Alivunjwa moyo. Unasema I'm the servant of God. Let's pray to God. Mungu atusamehe. Maana tunaweza kuwa tunavunja watu moyo. Lakini tukianza purpose ya Mungu, mtu ambaye atakuwa anavunjika moyo ni shetani tu. Kwa sababu tutakuwa tunaharibu ufalme wake. Praise be to the Lord. Mko tayari kanisa? Uko tayari kuregesha purpose ya Mungu kwa maisha yako? Alafu ndo next week tuongee kuhusu familia. Alafu next week ile nyingine tuongee kuhusu the church, the purpose of the church. Alafu Mungu aturudishe. Tukisharudishwa sasa katika madhabahu ya Mungu, tufanye vile Mungu anataka. Do you know that ile potential iko ndani yako, ule uwezo uko ndani yako? Mungu akikufungua macho ujue wewe ni nani, utakataa kuishi hayo maisha. Lakini kwa sababu hatujajua sisi kina nani, ndo tunaishi maisha yale tumetaka. Kwa sababu Mungu alikuthamini, ndio maana akaweka vitu vyake kwako. Sasa si tuombe Mungu leo, Mungu atusaidie. Sote tuko hapa, hata mimi I'm praying, hata wewe pray. Kwa sababu naweza kuwa I'm serving but in this defiled purpose ya Mungu. So nataka nirudi katika purpose yake kwa njia ile ambayo amekusudia.